Kwaje hapo kwa safi kabisa, nadhani bado mnazidi, tuko hapa ndani ya Kienyeji Joint, tunazidi kupiga mastori kibao sana na wale ambao leo wamekuja kwenye performance ya leo, wamekuja kutuburudisha hapa ndani kwenye hii anniversary ya pili ya Liwaza bana. Hapa tuko na Afande Musa bana, guitarist wa Msenangu. Inakuwaje bro?
Nashukuru sana bwana.
Uko poa?
Kabisa, nashukuru kabisa. Niko fit.
Wajisikiaje leo?
Ah, niko na furaha sana. Ni mmoja wa wale wanaume wenye furaha sana siku ya leo.
Unaonekana una furaha sana. Ehe.
Kabisa man.
Labda ni kitu gani? Nipe kitu kimoja ambao kinakufurahisha leo.
Kwa kukusanyana pamoja hivi kama wasanii, jambo la kwanza ni kitu cha kumshukuru Mungu sana brother, kwa sababu sisi wasanii watu tunapenda umoja. Na ukiona show tumeunganisha hivi bendi zaidi ya mbili, ni kitu cha kumshukuru Mungu sana. We are coming together as a team and as a family. Na hiyo ndo sanaa inataka. Yes bro.
Unadhani ni kitu ambacho kimekuwa kikikosekana sana kwa industry, ule umoja, kwamba bandi kadhaa kutoka huku na huku zinashikana,
Ile kuwekana mabifu katika sanaa ni kitu kibaya sana. Inaleta ugomvi, inaleta issues mingi sana ambavyo sasa industry ya music haitaki hivyo. Nataka tupendane, tukuje pamoja, tukule pamoja, tufanye mziki pamoja kama hivi, mashabiki zetu wote tuwatosheleze. Sababu kuna mashabiki tofauti tofauti.
basi,
Mashabiki wamekuja kwa sababu ya Msenangu Band, kuna mashabiki wamekuja kwa sababu ya Hosini, kwa sababu ya Liwaza na bendi zingine kabisa yani bro.
au sio? Okay, napenda sana. Umekuwa guitarist wa Msenangu na nimekuwa nikiona umekuwa ukifanya pia project za solo project.
Ndio.
Labda imekuwaje? Kwa sababu je, labda contract inaruhusu?
Sisi tuko na uhuru mkubwa sana kwa bendi yetu. Nataka nishukuru Mungu kwa sababu katika management ya Msenangu Band tumeruhusu mbali tu na msanii ameajiriwa kama keyboardist, free singer, guitarist, drummer. Msanii yeyote yuko na uhuru wa kuleta project yake kwa studio because we have a studio.
Yeah, sure.
Mtu yote yuko huru, anaweza kuja studio akarekodi project yake na akajisukuma yeye kama yeye, mbali na vile tu ameajiriwa. So tuko na uwanja mkubwa sana wa kumfanya mtu ajiinue na tuna vile tunaweza muinua as a band. So sisi tunajivunia sana kuwa na hiyo nafasi kabisa bro.
Okay, umekuwa guitarist mnoma sana wa kutajika tajika sana. Lazima tukupe maua bro.
Haya, nashukuru.
Umekuwa vizuri sana na ukisema unajua wewe mwenyewe huwezi jua, na umekuwa vizuri sana na umekuwa una inspire pia vijana.
Shukuru. Ndi kweli, kweli. Kabisa.
Nataka uniambie siri ni gani?
Mimi nashukuru Mungu brother. Mimi kwa Msenangu Band ni kiongozi kwa band. Na mbali na kwa band leader kwa Msenangu nimeajiriwa kama bass player. Sisemi kwamba mimi ndo mkali zaidi ya wengine bro, ni neema tu. Kuna vitu zingine zinakuja kama grace katika life yako. So nashukuru Mungu nimepata ile neema, naweza nikafanya hiyo kazi na familia yangu ikaishi. Kabisa, life ikasonga vizuri bila kumdharau mtu, bila kumbagua mtu. So nataka nimshukuru Mungu kwa hiyo neema kabisa.
Okay.
Yes.
Leo kuna sherehe kubwa, naona mashabiki wanakuja sana, labda watu watarajie nini leo?
Nataka niwahakikishie watarajie mazuri sana kwa sababu kwenye show ya bendi zaidi ya moja hapo huwa kuna flavors tofauti, kuna varieties tofauti. Ukikuja wewe ni shabiki wa Msenangu utatoshelezwa. Ukikuja uko hapa na wewe ni shabiki wa Hosini utatoshelezwa, ni shabiki wa Liwaza, shabiki wa Kaya and the rest of the musicians. Tumepanga kwamba kila shabiki kwa ground enjoy music. Isiwe tu ile ni bendi moja kuanzia saa 3 mpaka saa 10, no hapana. Tunataka tu kila mtu aenjoy, afurahi kwenye event.
Okay.
Yes bro.
Shukran sana. Yetu imekata. Shukran sana kwa muda wako na hongera sana kwa kazi ambayo unafanya na nakutakia kila la heri kwenye show ya leo.
Sio. Na mimi nimeshukuru sana kwa media, nimeshukuru sana kwa kuniangazia. Na tunasema Mungu awabariki sana brother.
Au sio?
Asanteni, tuendelee kuenjoy muziki kwa pamoja.
Au sio?
Thank you bro.
Aminia sana bro.
Thank you so much.
Shukran sana bro. Poa bro.
Asante sana.
Basi.